Sasa mpaka madawa ya kulevya. Eneo lile ni delicate. Ni lazima tuweke mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Kama kuna baa basi tujue kwamba kuna baa ambazo zimekidhi vigezo, zina vibali na zinafanya biashara kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani tu mtu saa 3 asubuhi tayari ameshafungua baa yake, umeelewa, kashaitisha watoto pale, wengine watoto ambao wanatakiwa kwenda shule wako baa, unaona wanakunywa pombe. Hapana. Lakini sasa hata hizo baa sisi na utaratibu wake, yani nyumba hii baa, nyumba ile baa, nyumba ile kule baa, nyumba, yani nyumba zote sheria inasema zote ziwe baa. Si kuna distance baina ya baa na baa. Sawa sawa kwenye mashule, shule tuna distance kutoka shule moja kwenda shule nyingine angalau kilomita ngapi? Lakini baa kule kila nyumba ina baa, havina vibali, haina kitu chochote. Wanapiga mziki, si wanafanya makelele, wanafanya kitu gani? All the day, all the night. Kwa hiyo hili limeletwa ndugu zangu, na mimi siwezi kulikalia kimya wala ile haliwezi kukaa na kusubiri maandishi. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati nilipotembelea kule Mwaloni kule, kuna kina mama walinifuata. Na hili nilizungumze hapa. Nimelizungumza kidogo na Mheshimiwa DC, lakini nadhani niliongea. Kuna kina mama ambao waliandikishwa kupata mikopo, wakapigwa na picha, wakaja kupewa na hundi ya mfano, wakaambiwa kesho mtakwenda kwenye akaunti tayari kwa ajili ya kupata fedha zenu. Hapa hapa Kilindoni, mwezi wa pili. Hakuna pesa, hakuna mkopo na hakuna majibu sahihi. Yaani hata kumpa mtu majibu sahihi kwamba bwana tulipokwama ni hapa. Na kama wewe unashindwa kutoa majibu sahihi, viongozi wapo, wapeleke kwa Mheshimiwa DC. Makendo alikuwa mgeni rasmi, ni mmemsainisha maskini ya Mungu, mzee wa watu, mkamshikisha na hundi za mfano, mkamwambia pesa zinakwenda kutoa. Jamani, yaani hamuheshimu ndevu hata kidevu. Sasa tumekaa leo tumekubaliana kwamba kulikuwa na shida ya mfumo, kimsingi ndio walitakiwa waambiwe. Jamani, fanyeni subira, mfumo umeleta shida, tunafuatilia jambo litakapokuwa tayari tutawapigia simu, tutawaita kwamba jambo liko tayari. Kwani kulikuwa na gharama gani? Yaani kero nyingine wala hazina sababu, ni basi tu kupenda sisi wenyewe. Kwa hiyo hili Mheshimiwa DC, kwa vile tumeambiwa tayari pesa, umeelewa, ziko tayari. Sharifu, waite wale kina mama sasa hivi, sawa? Tunakwenda pale ofisi ya maendeleo ya jamii, umeelewa? Tumeambiwa hela ziko tayari. Wale wamama wote waliolalamika pale niitie sasa hivi, waje hapa kweli tujue hizo hela kweli zipo. Maana story ziko nyingi, au sio? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu, mchana huu wamekuja watu pale ofisini. Imekuja familia moja pale inalalamika. Malalamiko ya madai ya fidia ya eneo la shule ya Msufini. Na amekuja na barua. Wameniuliza, Mheshimiwa Mbunge, huu ndio utaratibu serikali inayofanya kazi? Wameandika barua toka tarehe 11 mwezi wa 8 2021. Barua hii hapa. Sasa hivi wameniletea hapa. Maana mimi nafanya kuwindwa hapa. Yaani nikifika tu kila mtu ni lazima aje pale ofisini. Na naomba nisome tu Mheshimiwa DC. Mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Mafia, malalamiko kuhusu madai ya malipo ya fidia ya ardhi iliyojengwa shule ya msingi Msufini. Husika na somo tajwa hapo juu. Ni muda mrefu nimekuwa nikilalamika kwako kuomba nilipwe fidia ya eneo la shamba letu lililotumiwa na kijiji kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Msufini. Naomba kupewa ufafanuzi kwa maandishi ni lini tutalipwa fidia ya eneo hilo kutokana na malalamiko ninayopata toka kwa ndugu zangu kwani mimi ndiyo Nimezembea kudai fidia ya eneo hilo nikiwa kama kiongozi wao. Naomba ufafanuzi tafadhali. Nakala mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msufini. Ya pili mratibu elimu kata ya Kilindoni. NB, naambatanisha kivuli cha barua ya hakimu ikinitambulisha kuwa msimamizi ninayetambulika kisheria kuwa ndiye msimamizi wa mirathi ya ndugu zangu. Ameambatanisha hiyo barua ya hakimu iko hapa. Toka tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021. Angalau kurespondi.
Ingia madawa ya kulevya, watu wanaanza kuingilia ushahidi. Tunaambiwa mara sijui nani mthamini mkuu, nani mkemia mkuu, mzigo unakamatwa kilo 30, kesho naambiwa mkemia mkuu kagundua ni kilo 10. Sasa hivi vitu hatukubali na tunasema tutavifanyia kazi. Na kwa kweli hili jambo la haya wanaita vibandaumiza wengine na nini, hatuwezi kuvivumilia. Kuna uharibifu mkubwa sana unaotokea kule. Kwa hiyo nakuhakikishia hilo tutalifanyia kazi. Pamoja na haya mengine mengi, nafikiri nisirudie kuhusu hao wanaodai ardhi na ni mambo ndani ya uwezo wetu. Ukisikia malalamiko yaliyotokea hapa, hakuna la kitaifa, yote ni ya utendaji wa hapa hapa ndani. Kwa hiyo haya yako ndani ya uwezo wetu na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Basi nikaribishe mkurugenzi kama unalokusema, lakini baada ya hapo mkutano wetu utakuwa umefungwa. Asante sana.